Umekuwa ukizingatia sana mavazi yake, bila shaka utakuwa umetambua kuwa kuna kitu kimoja ambacho hawezi kuishi bila hicho kitu. Sasa kwa wale ambao wanajiuliza labda nini hasa nyuma ya lulu hizi anazozivaa Kamala, makamu huyo wa rais mara nyingi huvaa mkufu wa lulu kwa hafla maalum, kama kipindi ambapo Joe Biden alipomfanya mgombea mwenza Agosti mwaka 2020. Katika kuhitimu kwake pia masomo chuoni huko Harvard, pia alivaa mkufu wa lulu mweupe kama heshima kwa mkuu wake wa chuo hicho kikuu cha Harvard. Lakini mkufu huu wa pearls unaonyesha kwamba ulisainiwa na Harris, bila shaka ni uzi mmoja. Okay, hapa ni kubwa tunazungumzia the love, ile mapenzi alionayo kwa huu mkufu ambao amekuwa akionekana akivaa mara kwa mara.
Wakuvaa.
Kama mmeona hapo kuna mkufu fulani ambao kama uko umejizungusha mara mbili.
Ule mweupe, yes.
Unakuwa na pearls pamoja na dhahabu, lakini kuna mwingine ambao ni mweusi amekuwa akipenda sana kuvaa mara kwa mara. Lakini hapa kwa anatoa tu historia fupi ni kwa sababu gani amekuwa akipenda mikufu hiyo.
Naam.
Yeah. So anyways, kwa kifupi ni kwamba lulu hizi zimekuwa ni rafiki sana karibu ndani ya White House, ambapo pia tuliona Barbara Bush alijulikana sana kwa kuvaa lulu. Unaita lulu hivyo hivyo, Kevin, au unazihitaji mkufu wa lulu au unahitaji?
Mkufu.
Kuna mkufu wa dhahabu, mkufu wa silver. Sasa ikiwa ni lulu au almasi unasemaje hapo? Unaita tu lulu au kwa sababu nikiwa natamka na it
Hivyo hivyo. Mkufu. Mkufu wa lulu.
Yes, mkufu wa lulu.
sounds a little funny.
Lulu ambazo zinakuwa zina Michaels nyingi, Lulu Michaels. Uongo.
Yeah.
I'm kidding though. I'm kidding though. Ila inapendezea sana.
Yeah, kwa hiyo tumeona inapendezea kama.
Inapendeza kumtazama. Yaani ukimtazama bibi akiwa ametoka na hiyo mitoko yake, anatazamika sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo anasema hizo pearls zimekuwa ni rafiki sana pale White House, ambapo pia inaonekana Barbara Bush naye alikuwa anajulikana sana kwa kuvaa lulu kubwa nyeupe za bahari ya kusini, ila pia Condoleezza Rice alivaa lulu nyeupe pia zenye mchanganyiko wa dhahabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaonekana wamekuwa wakivipendelea sana sana.
Wanavipendelea.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.